Kwanza kabisa, kabla ya lolote, tungependa kuwakaribisha nyote katika ukumbi huu wa Aljumera. Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Tukiingia katika programu yetu, tutafungua barnamij kwa kusikiliza ma tayassara min alquran, na tungeomba wahusika wa eneo hili zima wazime music zao, wazime ngoma zao kwa muda huu ili tupate kusikiliza Quran. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Tungefurahi sana hata ikiwa kuna wale ambao labda wao haiwahusu ya Qur'ani, lakini kwa heshima ya harusi hii tungewaomba na tafadhali tuzime music tupate kusikiliza maneno ya Allah Azza wa Jalla. Tamkaribisha Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abu Shuraim aweze kutusomea ma tayassara min alquran.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Jazakallah khair bihadhihi alqiraa at-tayyiba, nafa'ana Allahu bilquran alazim. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, kabla ya kuja mbele yetu bwana harusi, na tungeomba kama yupo tayari aweza kuja, lakini tutakuwa na kalima fupi kwa muda wa kumsubiri bwana harusi ili tuweze kukumbushana jambo moja muhimu. Alhub, ndugu zangu, mapenzi ni neno lenye kunasibiana na mkusanyiko huu. Sisi sote hapa tumo ndani ya neno hilo alhub, mapenzi. Neno hili mara nyingi huwa lina tishio kwa baadhi ya wasiokuwa na ufahamu kamili, kama halifanani na watu wazuri. Mpaka nakumbuka kuna bwana alitoa kasida yake akitaja mapenzi, yani nina mpenzi wangu Qur'ani. Basi hiyo nashid ama hiyo kasida ilikatazwa kwenye jumuiko lile la mashekhe isichezeshwe, kwa sababu umesema nina mpenzi wangu Qur'an. Yani tukisikia mpenzi, mapenzi, basi kuna baadhi ya akili za watu neno hili hulipeleka kuwa ni neno baya. Lakini ukweli na ufahamu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ndiyo asli ya kila alaka. Sisi kama wanadamu twaishi, tuna mafungamano mingi, na mafungamano yote haya hayapatikani ila kwa mapenzi. Mafungamano baina ya sisi wanadamu na Allah Azza wa Jal ni mapenzi kabla ya khaufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuna miongoni mwa watu wamewafanya tu baadhi ya watu kuwa ndio vipenzi vyao, wanawapenda zaidi ya kila kitu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini walioamini wanampenda Allah Azza wa Jalla.
Mapenzi baina ya waumini na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alaka kubwa inayofungamanisha. Hata katika ibada twatakiwa tumpende Mwenyezi Mungu kupitia mapenzi. Ingawa hofu ipo, lakini tusilitangulize la kucheleweshwa tukalichelewesha la kutangulizwa. Kwanza ni mapenzi kabla ya hofu, na ndivyo inavyotakiwa tulee mpaka watoto wetu kwa kwanza ni mapenzi, yani Mungu hupendwa kwanza kabla ya kuogopewa. Mapenzi baina yetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mapenzi adhim, ni mapenzi yanayoonyesha dalili ya imani yako na Uislamu wako, kuwa kule Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahabbu nnasi ilaik, ndiye mtu unayempenda zaidi kuliko watu wote. Kisha kuna mapenzi baina yetu sisi au baina yako wewe na wazazi wako. Wazazi wako ambao ndio sababu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo kwako katika hii ardhi. Kwa hivyo ni lazima alaka, mafungamano baina yako wewe na wazazi wako yajengwe kwenye mapenzi. Alafu tunakuja kuzungumzia mapenzi baina ya washirika, mke na mume. Mafungamano haya ambayo ndiyo au ndilo lengo la sisi sote kuhudhuria hapa, tuhudhuria katika aqd ya watu wawili, watu wawili ambao kikubwa kilichowashikanisha ni mapenzi, na yatakiwa watu wote wafahamu. Maana twasikia baadhi watakwambia mimi nimeoa naishi na mke wangu, lakini ni maisha. Mimi mambo ya love, mambo ya mapenzi hayamo kwenye kamusi yangu. Bal yeye ajaribu kuchanganya na kusifia hilo kwamba mwanamume kamili hatakiwi awe na vitu kama hivyo vya mapenzi. Mwanamume kawi ni yule jaf, yani tayib, mwanamume kamili kwa baadhi ya fikra za watu ni yule ambaye yuko ngangari na moyo wake mgumu, hana time ya mapenzi wala I love you wala mambo haya hayamo. Lakini tukija kumsoma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye salawatu rabbi wasalamu alayhi, tuamini kwamba ndiye kielelezo chetu, ndiye kiigizo chetu, ndiye mwalimu wetu. Alikuwa mtume wetu Muhammad ndiye anayetufundisha sisi mapenzi baina ya mume na mke, na katika ala wajhi al-ard hakuna historia ya mapenzi iliyofaulu kuliko ya mtume wetu Muhammad na wake zake, hususan na Aisha. Wala alikuwa haoni mtume uzito wowote pamoja na majukumu aliyokuwa nayo, bal alikuwa akiyafanya baadhi ya mambo lau sikutueleza sisi wale waliomzunguka tungekuwa hatuyajui, lakini ni mambo ukieleza utajua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu romantic katika masala ya kuishi na wake zake, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake, akaingia Amr ibn al-As kwenye kikao kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu na huku yomwangalia. Basi Amr ibn al-As kwenye nafsi yake akahisi kuwa mtume yuanipenda, akataka kumuuliza mtume ahakikishe hilo. Basi pale pale akamwambia, ya Rasulullah, man ahabbu nasi ilaik, nani unayempenda zaidi? Akitarajia atamwambia ni wewe. Namna alivyomheshimu na alivyoinuka kumsalimia na alivyotabasamu mbele ya uso wake. Basi alivyomuuliza tu, man ahabbu nasi ilaik, mtume alimwambia Aisha. Ujue hicho ni kikao na masahaba wote wamejaa, na huo ni Rasulullah, wala hakuogopa wala hakuona ni aibu kusema duniani nampenda Aisha. Kisha akaona pengine nitakuwa namba mbili, akamwambia thumma man ya Rasulullah, akamwambia abuha, baba yake, yani Abu Bakar. Akaona labda nitakuwa watatu, akamwambia thumma man ya Rasulullah, akamwambia Umar. Akamwambia thumma man ya Rasulullah, akamwambia Uthman. Thumma man ya Rasulullah, akamwambia Ali. Amr ibn al-As mwenyewe aeleza, Asema nilinyamaza nisije nikawa wa mwisho. Hivi ndivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha kwamba alaka ya mke na mume yajengwa kwenye misingi mitatu muhimu sana, na ikiwa msingi wa kwanza kabisa ni msingi wa mapenzi. Hakuna mapenzi, hakuna ndoa. Kama mwaishi kwa masalih mengine mutaishi, lakini hamwezi kupata saada wala furaha ya ndoa ikiwa baina ya wawili hawa hamna mapenzi baina yao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sijaonapo jambo zuri kwa wapendanao isipokuwa ni zawaji. Wa wapendanao, sijaona jambo zuri kwa wapendanao isipokuwa zawaji. Na leo nimefurahi kuja hapa kwenye kupewa hizi mask, imeandikwa pale sambaza mapenzi. Naam, akid Muislamu kwenye moyo wake hamna nafasi ya kur. Angalieni hata kwenye Qur'an ndio utajua ya kwamba hata yule usiyempenda basi jaribu kutengeneza uwe na sababu. Hata mbele ya Mungu ukiulizwa kuwa humpendi fulani kwa sababu gani, utoe sababu ya kimisingi, lakini kinachotakiwa ni uchukie yale matendo yake au kosa lake, lakini usimchukie mtu mwenyewe shakhsi. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ana watu 16 asema inna Allaha yuhibbu tawwabin, yuhibbu almuttaqin, yuhibbu almuqsitin, yuhibbu yani almuhsinin. Hizi ni jumla ya wale wanaopendwa, lakini subhanallah, ikija kwenye wale watu 16 anaowachukia hakuna aya hata moja imekuja Allahu yakrah, Mungu yuachukia watu fulani. Amesema Allah la yuhibbu, katumia neno la, lakini neno lile lile la mapenzi kaliongeza la, kuwa Mungu subhanahu wa ta'ala yuwakimbia neno kur kwenye kitabu chake Qur'an, kwamba kwenye maisha yetu Waislamu jambo la kuchukia yatakiwa tuliweke kando kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kutufundisha mapenzi baina yetu sisi waumini, hata ile sunna ya kuwa ukimuona mwenzako na wampenda usisubiri, usiweke yale mapenzi, sambaza, yani yaeneze, mwambie, mdhihirishie kwamba mimi nakupenda. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, alipita mtu pale. Alipopita basi bwana mmoja pale akamwambia, ya Rasulullah, mimi nampenda huyu bwana. Hala wa marhaban, marhaban ya al-aris, hala wa marhaban, جلس معنا إن شاء الله، تفضل. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, huyu unayempenda ushampa habari wewe? Akamwambia sijamwambia. Akamwambia basi mwambie, nenda umwambie mimi nakupenda. Lakini hakuna kwenye mafunzo mimi nakuchukia. Alikuja bwana mmoja kwa sheikh fulani ambaye alikuwa hakubaliani naye. Baada ya swala akaingia chini akamwambia Sheikh, wallahi mimi nakuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sheikh akamwambia, kunichukia unayo khiari, lakini hilo la kuniambia ni bid'a umezusha. Hatukufundishwa na Mtume kwa ukimchukia mtu uende ukamwambia mimi nakuchukia. Kwa hivyo pongezi kwa harusi yetu hii njema iliyokuja kutusambazia furaha na mapenzi, na naona muda wetu sasa umesha adia wa kufunga aqd. Kwa hivyo tutakomea hapa kwenye kalima yetu hii fupi, na moja kwa moja tatajlis hina وتقابلني, تجلس هنا تقابلني، أنا جالس هنا، أنا عقد عليك إن شاء الله، تجلس هنا وتقابلني بإذن الله.
Okay.
جزاك الله خير.
يعني ابقى باصص كده.
إيه نعم، أنت جلس هنا، مرحبا بك.
Okay.
طيب tutampa Ustadh Mahmud إن شاء الله tusomee khutba ya aqd, kisha baada dhalik tutaendelea إن شاء الله. نستمع إلى الخطبة وبعدين نواصل إن شاء الله. جزاك الله خير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Ni sawa.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن الله تعالى حل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأدب الأليم عليه، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاع المرأة الصالحة. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه. استغفر الله.
Hisham Muhammad Rafat Salah. نعم. أنا أزوجك على ما أمر الله من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. قبلت هذا؟ نعم. Hisham Muhammad Rafat Salah، زوجتك وانكحتك موزة بنت عبيد حمود محمد الرجابي بإذنها وإذن وليها بمهرها المتفق عليه. قبلت
قبلت تزويجها ونكاحها بمهرها المتفق عليه.
تزويجها ونكاحها بمهرها المتفق عليه. وأنا زوجتك إياها، بارك الله لكما وجمع بينكما بالخير والبركة. اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة. اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة. اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة. اللهم ألف بين قلوبهما. اللهم ألف بين قلوبهما. اللهم ألف بين قلوبهما. اللهم ارزقهما ذرية صالحة. اللهم ارزقهما ذرية صالحة. اللهم ارزقهما ذرية صالحة. واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوبنا وسهل أمورنا وأصلح أمورنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا وانصر إخواننا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. تكبير تكبير، صلوا على Muhammad. اللهم صل وسلم. طيب، من ثقافتنا بعده تماما تسلم على الوالد والبقية الباقي إن شاء الله، تعانقهم وتسلم عليهم، بعدين ترجع تجلس مكانك هنا الآن. هنا تفضل.
هنا.
السلام عليكم.
Karibuni, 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 karibuni.